Ya Vanillah jamaa anataka abwage ama ni nini? Mix hizo story hapo.
Yeah.
Na ni mwanao ambao umemshirikisha, of course ni msanii pekee umempa collab kwenye EP yako ambayo umeachia kipindi kile.
Yeah.
Kwamba kuna project ama ni nini?
Sasa hapo sijajua kwa sababu anataka kusema na atasema sio muda. Nadhani huo uwanja ni mwachie mwenyewe acheze.
Basi nafikiri yupo kijana atoki. Kwa kauli. Kwa kauli yupo.
Alikiba, nimeona umeposti kwenye IG yako video ya Alikiba, yupo Jay pale, yupo na Jini. Tayari watu wamethibitisha ya kwamba Jay na Ali inawezekana akawa na kolabo ya pamoja. Lakini je, kwa swali ambalo tuuliza sisi, remix ya huu wimbo ipo, remix ya wimbo kati yako wewe Alikiba pamoja na Jay Melody ambayo umefanya pamoja na Barnaba?
Ya, nisiseme moja kwa moja kwa sababu kuna target zangu ambazo nataka zireach, alafu then nitawaambia. Ila mimi kama mimi niliuliza tu, je, mko tayari kwa remix?
Yes.
Kwa hiyo mashabiki walikuwa na suggestions zao, walikuwa na comments tofauti tofauti, na mimi always sana huwa napenda kuwasikiliza au kusoma comments sana, wanataka kitu gani. Kila mtu alikuja na comment yake na comment nyingi sana. Niseme tu ni kwamba for you, for me I mean, ikitoka remix basi itakuwa ni remix kali sana.
Yes. Kali. So before tuja kwenda kusikiliza ngoma, kila mmoja anaweza kudefine ukubwa kwa namna yake. Mwingine atadefine ukubwa kwa kufikia numbers nyingi labda YouTube ama Spotify au digital platform yoyote ambayo inauzia muziki.
Oh yeah.
Mwingine anaweza kujitafakari ukubwa wake labda kwa kufanya show ambayo inaweza ikajaza na ikana kiingilio kikubwa.
Yeah.
Spana, wewe unajitafiti vipi kwamba wewe sasa ni mkubwa sasa hivi kwenye game? Kitu gani ambacho kinakufanya wewe unaona sasa nimefika ule ukubwa ambao nilikuwa na uhitaji kufikia?
Kwanza kabisa sijafika ukubwa ambao nautaraji. Bado naiona safari yangu haijafika au haijawa vile ambavyo nataka. Lakini ukizungumzia ukubwa, kwanza numbers pia, japo numbers pia zinaweza zikawa zinachezewa. Kwa hiyo tunaweza kwa asilimia kubwa naweza nikaitoa katika numbers kuwepo katika kigezo cha ukubwa, lakini ukubwa unazungumzia vitu vingi sana. Kwa mfano ni umefanya kipi na kipi, achana na wewe, yani umewezaje kuengage au kusaidia watu wengine wakawa wanapata riziki kupitia wewe, na ni umeweza kufanyaje, umeweza kufanya labda events kubwa ngapi, umeweza kufanya shows ngapi na mwitiko wake uko vipi, ni alama gani ambayo umeacha katika nyimbo zako nini, yani vitu vingi ambavyo vinahusisha pia endorsement, vinahusisha kuwa kioo cha jamii pia, kwamba yani kuwa mfano wa kuigwa.
Sure. Yeah.
Ni vitu vingi sana ambavyo vinahusisha ukubwa ambavyo ukivitizama hivyo vingi, vingi sana mimi sijavifanya bado.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo siwezi kusema nina huo ukubwa kwa sababu bado nautafuta.
So
Bwana cheza pesa kwenye hiyo collab. Barnaba amepita, amewa inspire watu wengi. Majanti kabisa wa muziki wa Bongo Flava leo tunaona wamepita kwenye mikono yake. Ilikuwaje na una kipi cha kumwambia? Amebless hiyo verse kwenye ngoma yako.
Kwanza ni moja kati ya wasanii ambao akikubali kufanya kazi na yeye ni anajitoa, anakuwa amependa kwamba yani hichi nimekipitisha na nimekipenda, nimeipenda hiyo project na anajitoa 100%. Mimi naweza nikasema tu shukrani sana kwa namna ambavyo ameweza kushiriki pamoja na mimi kuanzia kwenye audio mpaka video kukamilika na mpaka sasa hivi katika kuhakikisha kwamba hichi kilichofanyika pia kinawafikia watu wake kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo big shout out kwa my brother, na ilikuwa safi sana kufanya naye kazi. Yeah.
Bwana la mwisho Vanillah, kabla tuenda kusikiliza chapchapu bana. Wewe ni mtu ambaye ulikuwa ukifanya promotion zako na utaratibu wa kufanya kwenye daladala na utaratibu mzuri sana, mimi napendezwa nao.
Yeah, sure.
Kuna background yoyote maybe kwenye kazi ya daladala na wewe?
Ushapiga debe mkubwa wetu?
Hapana, hiyo siwezi kusema mimi nimepiga debe, si nimefanya.
Yeah.
Hapana, sijai kupiga debe, sijai kuwa conductor, lakini Mara nyingi nimepanda daladala na huwa nasikia sana wana play kazi, yani wana play nyimbo, yani kusikia nyimbo kwenye daladala ni kitu cha kawaida. Kuona wamebandika wasanii kwenye daladala ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo mi naona mchango wao ni mkubwa, wana big love sana, kwa sababu wangeweza hata kuweka picha ya mwenye daladala pale au wao wenyewe wakaweka, lakini wanatumia pesa zao na kwenda kuchapisha hizo picha na kubandika kwenye magari yao. Wao unaona ni big love sana, ni wanasupport mziki wetu, lakini ukiangalia pia ni watu ambao pengine wanaweza kuwa sio wahudhuriaji wazuri kwenye mashows, kwa sababu labda wanaamka saa 11 kufunga hesabu saa 6 usiku. Ndio muda huo wewe uko kwenye stage umeandaa show yako, ina maana anaenda kupumzika na masaa 5 aje amshe. Lakini ni watu ambao wanapenda muziki. Kwa hiyo mimi nikaona ni wasaa mzuri kama nitakuwa nafanya mara moja moja angalau kwa namna ambavyo naweza kuintroduce nyimbo zangu mpya kwenye daladala na kuhave fun na watu wakapanda bure, wakashuka bure, route ikaenda ikaisha hivyo.
Yeah. Patient.
Sawa, Steve International moja nimesikia wakati unaendelea kupiga simu ya mshindi. Kuna stari moja nimeusikia, sijui kama nimesikia vizuri ama nimekosea. Utakuwa Ali akiwa Amina. Maana yake umekuwa inspired na brother na ndoa yake.
Yeah, mimi nimekuwa inspired.
Hivi ndoa ipo ile?
Yaani mimi nimekuwa inspired vile ambavyo kila kitu kinachotokea, unajua ni ngumu sana kuhandle mahusiano yakiwa public na ukiwa wewe ni star mkubwa katika hiyo nchi. Alafu unajua mambo mengi sana yanatokea, lakini unajaribu kuhandle vitu kwa namna gani? Mitandao unajaribu kusolve vipi? Unajua kila mtu na kila kitu kinacho, unajua kila kitu kinachotokea, kila mtu anaongea na anataka kujua nini kinaendelea.
Na hiyo jamaa kweli kaweza hiyo.
Lakini sidhani kama kuna mtu yoyote mitandaoni anajua labda leo kimetokea nini, leo si tumefanya.
Na ndio maana wengine tunajiuliza bana, ipo au haieleweki?
Kwa hiyo na ndio huwezi kujua.
Imekuwa kama washikaji wengi.